Acha rafiki yangu.
Ni jamaa mtamu.
Lakini ngoja kwanza. Unajua kama urafiki wetu mimi na wewe tukijaliwa, Mungu aujalie udumu kama hivi.
Rafiki yetu mimi na wewe bwana, huu wakufa na kuzikana.
Kwa sababu yani Mungu alivyotujalia mimi na wewe ushauri wetu tunaweza tukapeana, tukakubaliana na jambo likawa.
Aha. Sababu lako langu, langu lako langu, wapi?
Na langu langu. Na langu langu.
Sasa hapo tunapokosana kokoko mimi na wewe.
Sikiliza Kibacha, tuache hilo. Tusitaki kuingia katika masuala mengine. Unajua yule jamaa alikata nywele, jamaa anajua kutengeneza nywele.
Yule jamaa fundi, yule jamaa fundi.
Eh? Unaona kichwa chako hicho?
Ha.
Kwanza hicho chako kwanza kichwa chako kimekaa kama nini ile?
Sasa mimi ngoja.
Ngoja kikaka tunguja kichwa chako. Kichwa kikaa kama hivi, kama tunguja hivi.
Chako kama kisoda.
Ah, sasa.
Sikiliza, mimi siku ndo kwenda kuongeza jiko.
Nyama changu umeshafunuliwa.
Siku ndo kwenda kuongeza jiko. Sema umenitia aibu, unaingia saluni na majisu hivyo.
Ah, wewe sasa wewe maisha ya kishamba wewe unafikiri maisha utaishi vipi wewe?
Sasa siku ndo kwenda kuongeza jiko.
Si lazima utembee na kisu. Eh.
Na saluni ile ile.
Kibacha sikiliza.
Zedi mkali kwa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kibacha tumeenda mle saluni.
Aha.
Kuna kitu mle mimi nimekiona, sijui mwenzangu kama umekiona.
Kile kioo au?
Acha kioo. Mnajua mle mna mali ghafi mle ya kuweza kujiondosha kimaisha ukapanda juu ghafla.
Mle mle saluni.
Hivi nikuuliza katika kutembea kwako kote, msufi umeona wapi?
Naonesha wewe
Eh?
tukae hapa tuzungumze vizuri, maana umenidokezea kitu ambacho mimi bado sijakifahamu, hakijaniingia kichwani.
Msufi umeona wapi?
Tukae hapa.
Haya. Haya. Hey.
Haya.
Kibacha nimeona kitu mle mali ghafi ya kuweza kufanya tukanufaika mimi na wewe na watoto wetu kimaisha.
Kimaisha. Mwenzangu umeona nini?
Kibacha mle ndani kuna mali wanaitupa tu.
Mali gani?
Pale ile tulipoenda mle saluni mle. Umeona ile? Kuna ile baada ya kukata zile nywele. Unaona nywele zile kwanza. Sasa nilipokushakata mle nikatizama sana mle. Umeona ile dude lao ile kama nini ile?
Dasmin.
Dashbini gani mle lile do lile kubwa lile lina manywele kama hivi.
Manywele.
Manywele. Sasa lile unafikiri wewe lile kama tunapata sie pale tukaanza leo saluni ile tulokwenda tukatoka tukaenda saluni nyingine, tukatoka tukaenda saluni nyingine. Unafikiri tutapata vipi sie manywele yale?
Nywele ni manywele tu yale, tafanya nini?
Zile sasa hivi hakuna msufi, hakuna pamba, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo sasa ninapokuambia nywele ni biashara.
Sasa hujaniweka sawa. Sawa, manywele tukishapata tutafanya nini?
Yale tunafanyia magodoro na mito. Watu hapa zamani walikuwa wanafanya magodoro ya usufi.
Kokoko wewe bwana, wewe ni jasiriamali.
Mimi nakwambia pale.
Kwa sababu yani uchomaanisha wewe kwamba tutumie
Tunaendelea na nini? Nataka kwenda kufanya mpini wa shoka. Twende nakusikia mpini wa shoka hii.
na yani unamaanisha kwamba mbadala wa usufi na pamba tutumie nywele kwa kutengenezea godoro na mito.
Na shoka yangu kule haina nini? Uwaziona vipi wewe?
Good idea, yani una idea yani mzuri sana.
Tunafanya vipi sasa?
Mimi kweli saluni sio ile tu, saluni zipo nyingi sasa hivi, na kweli saluni humu anatupa mali ghafi ile mali.
Ndio. Nakwambia manywele yanayatupa na ngoja kwanza ili ngoja niweke huku kwanza sababu naona taki itakuwa hayaniingii vizuri.
Ehe, sasa vile kwa vile kwamba katika saluni zile zimo mali ambazo ndio hizi nywele nazopunguza mle zikatupa, afu zikatupa bure bure, kumbe upo uwezekano sisi kupata ajira kupitia zile zile nywele nyingi sana.
Twende. Nyingi kama tutasema tutoke mimi na wewe leo tuanze kutembea mjini na magunia yetu mpaka ikifika jioni hatupungi magunia 20 tunayo. Tushajaza magunia pale. Sasa unafikiri magodoro mangapi hapo na mito?
Sasa baba, cha msingi ni kujipanga tu.
Haya.
Tukijipanga tu mambo yetu yananyo na ujinga wenyewe ndio tukaanza sisi, wengine wakafuatia.
Sikiliza. Watu wakaanza kutuigizishia.
Sasa lakini tunafanya tufanye kwa hari, hata watu wakija kituigizishia kitambo sana.
Sisi tushatunufaika. Zamani tushajulikana sie. Sasa sikiliza nikwambie. Sasa wewe kama kuanzia kesho kesho kutwa wewe utaondoka na magunia yako utaelekea mjini. Ukifika kule unapita kila kibanda cha saluni kile. Ukifika mle wewe unaanza kukusanya nywele zinatia kwenye magunia.
Ndio.
Mimi nitatoka niende nikanunue manini? Mashuka yale. Halafu nakuja kukutana huku tunatengeneza magodoro yetu na nini afu tunauza pesa tayari hizo. Unaonaje Kibacha?
Yaani hapo sijafahamu mganyo wa majukumu kwa vipi?
Wewe utapita mjini utakwenda kukusanya yale manywele yale saluni.
Saluni.
Mimi nakwenda huku naenda kutafuta nini? Mashuka.
Nashuka.
Na nini tunakuja kutengeneza matambara yetu yale tunatengeneza. Unaweza kuambia tu wale, naomba nywele kidogo hizi. Unapunguzia kazi wale.
Sasa kwa hapo sababu ndo tunapokosana mimi na wewe.
Kukosana kivipi sasa?
Yaani mimi Nichukue polo nipite majani na masaluni nikushanye nywele
Usipite jani. Jani kule hazifai tena zile, pita huku kwenye vibanda mle saluni.
kwenye masaluni.
Mle madukani mle.
Kwa maana na mimi mwenda wazimu nipite masaluni watu au vipi? Wewe kwani mfano nini usifanye wewe?
Mimi nenda kutafuta yale mashuka yale tunakuja kuyatia yale.
Ngoja kokoko, mimi nipite majani niokote manywele na mapolo, sio?
Kibacha sana. Wewe Kibacha, mbona unkaidi wewe?
Ukaidi wangu nini?
Mbona kila ninapokufahamisha kitu hukitaki cha maisha yetu kwa hichi?
Hapo hapo hakuna unachonifahamisha, unachonifahamisha ni kunizalilisha.
Nakudhalilisha vipi? Kibacha, wewe Kibacha wewe akili huna wewe.
Unanizalilisha kokoko.
Kibacha sikiliza. Kibacha mie ukaidi wako huu. Yaani huu ukaidi wako ndio hutamani kama nikupige kipanga mie.
Mimi ninachokwambia kokoko, tubadilishe mada kwa sababu mimi huwezi ukaniambia hata siku moja nipite kwenye masaluni niokote manywele nije nayo hapa.
Natama.
Ni sawa, ni mali hafi nzuri na inaweza ikatuendeleza. Lakini kwa nini usipite wewe saluni ukaokota manywele?
Wataka nifanya mimi njongo kwa ndanki jigonga tu sina damu mie.
Mimi nakwambia kitu hicho nachokizungumza wewe, kama unaweza fanya wewe, kama huwezi potelea mbali.
Kwa hiyo hivi nilivyokuambia hutaki.
Mimi sitaki. Wewe unafahamu si chizi.
Sijui nimpige mie.
Sikiliza, usiniambie mimi unipige. Haiwezekani kuleta masuala kipumbavu kama wewe nipige, nakwambia tutapigana virungu mpaka asubuhi hapa.
Kibacha nitakupiga kirungu kimoja tu cha kichwa mie. We.
Lakini siwezi kwenda kupita kwenye masaluni ngenda nikaekesha oda ya manywele nipite kwenye majaa, hilo jambo mimi haliwezekani.
Mawazo yetu tumekuja nao kidogo unaanza kutulea, unaanza kutolea nini hapa?
Potelea mbali. Mawazo gani mabovu, mawazo gani hayo unatolea mimi? Mimi nipite majani huko niokote manywele.
Unakatoka katoka mijicho tafiri sijui kitu gani pale.
Manywele yenyewe watu wengine wana machawa. Wewe vipi wewe?